Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini imefanikiwa kuteketeza ekari 285 za mashamba ya mirungi pamoja na kuwakamata watuhumiwa saba akiwemo kinara wa biashara haramu ya mirungi nchini. Amesema na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini Atas Lyimo wakati akizungumza na waandishi wa habari mkoani Kilimanjaro. Amesema mashamba hayo na watuhumiwa hao wamekamatwa katika operesheni maalum iliyofanywa na mamlaka hiyo kuanzia Machi 19 hadi 25 mwaka huu katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro.
Kuanzia tarehe 19 hadi 25 Machi 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola imefanya operesheni kubwa mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Same, na kuteketeza ekari 285 za mashamba ya mirungi. Katika operesheni hiyo imekamata watuhumiwa saba akiwemo kinara wa biashara ya mirungi mkoani Kilimanjaro, Interindwa Zingwenywa Kirumbi, maarufu kwa jina la Mama Dangote. Mama Dangote ni mzalishaji na msambazaji mkubwa wa dawa za kulevya aina ya mirungi na amefanya biashara hii kwa zaidi ya miaka 30, ambapo amekuwa akiendesha mitandao ya wafanyabiashara wa mirungi na kusimamia masoko katika maeneo mbalimbali hapa nchini, licha ya kujua kwamba biashara hii ni haramu na ni kinyume cha sheria za nchi.
Bi Agnes Mshana ni afisa mtendaji wa kata ya Ikonde, amekiri kutambua uwepo wa watu wanaojihusisha na kilimo cha mirungi katika eneo lake, na wao kama serikali wameendelea kutoa elimu juu ya madhara ya kilimo hicho.
Katika kijiji changu cha Ikonde tunatambua kuna baadhi ya watu wanastawisha kilimo cha madawa ya kulevya aina ya mrungi. Kama serikali tumechukua jitihada ya kuelimisha wananchi kuhusu madhara ya madawa ya kulevya aina ya mrungi, lakini kuwasaidia kupata mazao mbadala walime ili kuepukana na kilimo hicho. Kama serikali tumejitahidi kuwaletea mradi wa nguruwe pamoja na miti ya miparachichi. Pia tumewaelimisha kuhusu madhara ya madawa ya kulevya, kwa sababu madawa ya kulevya aina ya mrungi yana madhara mengi kama kuchanganyikiwa, kupoteza nguvu za kiume, wengine kushindwa kuhudumia familia zao vizuri, kupata kansa.
Sababu ya watu kuendelea kulima mrungi mpaka sasa hivi mimi pia sijui sababu ni nini, kwa sababu ninachokiona huku mazao ni mengi yanayostawi na yanayoweza kuwaingizia kipato.